Bunge yetu inaheshimu wageni na kila mgeni akikuja hapa ako na haki ya kutoa maoni yake. Kwa majina yangu naitwa Nuru Maloba Okanga from Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA to be elected 2027. Mr. Speaker, tunapoongea mswada ambazo zinahusu Kenya yetu, you must to be careful, kwa sababu hii nchi sasa imekuwa nchi ya mabwenyenye. Ndindi Nyoro amekuwa kwa hii government, na venye ndugu yangu amesema hapo mwanzo ya kwamba Ndindi Nyoro anadanganya wananchi, ako nje. Hizo ni vibaraka za William Samoei Ruto na tunajua, na ameongezea kuna mwingine hapa anaitwa Maraga ambaye tumeshajua Ruto anataka mumwagie pesa ili 2027 akuwe kwa ballot aharibu kura. Mwingine akaapa Ukambani anaitwa Kivutha Kibwana. Kivutha Kibwana pia yeye ni project ya Ruto kutaka kuharibu haki za Wakenya. Ewe, nitawacha hii mic na ile ngumi nitakupiga, utagonyeka miaka 20 kama hujakufa.
Nuru, usipigane, usipigane.
Nisamehe, wewe ni mheshimiwa.
Mr. Speaker, mimi nashukuru sana Wakenya kwa sababu nchi yetu mahali imefika iko mahali pabaya. Ukienda kila mahali wanalia, kutoa tu Nyanza peke yake. On Tuesday niliamkia Nyanza, nilienda Homa Bay, nilitangulia Siaya, nikaingia Kisumu, nikaingia Homa Bay, nikaingia hapa Migori. Mr. Speaker, kama kuna mtu afai kulia mambo ya maendeleo ni watu wa Nyanza, hawafai kulia.
Eyawa.
Barabara ile barabara ya Mamboleo inajengwa, sewer line inawekwa, stadium inawekwa, kila mahali ukitembea Nyanza, sewer line, stadium, sewer line, stadium. Kwani sisi Waluhya tuko Uganda?
Hiyo ni town.
Na hiyo sio nyongo, hiyo inaonyesha baba yetu Raila Amolo Odinga ako na usemi kwa hii serikali kushinda yule Musalia Mudavadi anakula miguu ya kuku.
Hiyo ni city.
Eyawa.
Huwezi tuambia wewe umeagree na Ruto 30% na ili hali sewer line haiko Western, sewer line haiko Kakamega, sewer line hakuna Bungoma, sewer line hakuna Busia, sewer line hakuna Trans Nzoia, sewer line haiko Vihiga. Ati choo ikijaa wanachukua tingatinga, wanakuja wanavuta mafi, wanapeleka Lake Victoria, samaki zinakula.
Eyawa.
Tena hizo samaki zinatolewa, tunakula. Tunataka tuambie Musalia, mimi Aima Nuru Maloba Okanga, nataka ni condemn, nataka ni condemn. Sorry. Be slowly, be slowly. Hiyo na hasira. I want to condemn.
Condemn. Sema condemn.
Condemn. I want to condemn Mr.
Yes.
Wetangula and Mr. Mudavadi. It is the must sewer line iko Western Region.
Eyawa.
At Western Region iko na kaunti tano na iko na sewer line. Na nyinyi mnasema mko number 3 kwa government. For which purpose? And for which benefit? Sisi kama Waluhya, mimi kama kijana mdogo ninaona
Order, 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 order.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Order.
Hiyo ni uongo. Kijana mdogo.
Order. Nuru ni mdogo, hata huyu ni mdogo.
Right now I'm 33 years. I'm a young boy. When I'm say I'm young, I'm young. I'm Gen Z.
Three.
And Mr. Moss, don't tell me I'm Mzee.
Eyawa.
I'm not Mzee. I'm a young boy.
You are form one. Ah, it's okay.
I'm from 2 right now.
It's okay. It's okay.
From 2. When I'm going from 3 next year, I'm a young person.
It's okay. It's okay. It's okay. You are young. You are born in.
I'm born 1992.
That's a lie.
I'm 33 years.
No, that's a lie. No, not true.
It is true.
You are 18.
Me, I'm telling you the truth.
This a lie.
Not a lie.
Lie. 88, 92. Nuru Okanga.
Why cannot you check my ID?
Kanga.
Why cannot check my ID?
No. Hii ID ni ya juzi ya 2027.
This is my ID. No problem. Can you check your date?
Ila angalia ID ni ya lini?
Can you check your date?
Order, order bwana.
ID ni ya juzi. Hii ya juzi.
Order. Details sio juzi.
Mr.
Hii ID ya juzi.
Speaker, Mr. Speaker, mimi kuna mtu amenyamba mafi mbaya sana.
Ni huyu.
Nuru, wachana hiyo.
Mr. Speaker, tunapoongea Mr. Speaker, for your big respect, Mr. Speaker, sisi kama Waluhya tumetengwa. Ati ni Western Region hatuna sewer line. Unajua mimi nimekuwa nyumbani, but mimi ile kitu nataka kushukuru,
Kana huyo.
nataka nishukuru Baba Raila Odinga kwa sababu wakati alipeana handshake ameambia Ruto ile barabara ya Mamboleo ijengwe, sewer line ya Kisumu iwekwe, airport itengenezwe, stadium. Wewe wacha kusema World Bank.
Nana ID.
Eyawa.
Kwani World Bank haikuwa wakati wa Ruto? Si ilikuwa wakati wa Uhuru?
Eyawa.
World Bank ilikuwa imekufa.
Wakibaki zilikuwa
Mr. Speaker, mimi nataka niambie Mudavadi, nataka niombe in Western Region, tafadhali wale viongozi wako akina Natembeya, muamuke chini, Natembeya uweke sewer line Trans Nzoia, kwa sababu sewer line haiko. Mimi nawaambia ile kitu nimefanya utafiti in Western Region, kaunti zote 5 county hakuna ile sewer line, hakuna ile county iko na sewer line. Haki ya Mungu, I swear before God, hakuna.
Eyawa.
Wena mram wacha kuna haina shida. Sisi hatukuzaliwa tukosekane city.
Eyawa.
Siku moja tutakuwa na city. Mr. Speaker, nikisummarize kwa sababu umenipea respect, na mimi nataka niseme kama sisi Mluya original, kwa sababu Waluhya wanapenda maendeleo.
Uongo.
Huyu ni mjinga chana naye.
Spika, wakiongea nitakaa kwa sababu content yangu ijaisha. Mr. Speaker, tuko na mama mmoja kule Mombasa, pwani kwenyewe, anaitwa Imonje, anataka women rep ya Mombasa.
Pwani, Pwani, Monji, Pwani,
Mama Zamzam akienda governor, Imonje anaingia women rep, na tumeshajua, tumefanya utafiti.
women rep
Mimi kama Nuru Okanga, Imonje ni mtu anatembea na wajane, anatembea na watima, anatembea na matajiri, anatembea na maskini.
ya kutosha, ya kutosha. Ni mama mchapakazi, ni mama barubaru, ni mama mchapakazi,
Ni mama mchapakazi, ni mama barubaru, ni mama ako na ndoa, ni mama apendi umalaya, ni mama ana ukabila.
ni mama ana ukabila,
Akipewa hiyo women rep, watu wa Mombasa watafanya kazi mzuri na atasaidia watu wa Mombasa kuimarisha venye mama Zamzam ni women rep wa Mombasa. Mombasa imenyoroka kupitia women rep ya Mombasa, Mama Zamzam. When I'm summarized, I want to tell government, the Mr. William Samoei Ruto, the Mr. William Samoei Ng'ang'a ako sawa, acha apige watu makofi. Huwezi enda kwa kanisa kulala. Hata Yesu aliingia kwa kanisa akakuta watu wanafanya biashara, alipiga watu. Ng'ang'a continue to slap people. Ng'ang'a continue to slap people. Spika, nimalizie. Nataka nitoe message kwa Mr. William Samoei Ruto. Kuna wamadai hadi wako hapa kwa bunge. Tumeshagundua na tumefanya utafiti.
hawana ID,
Mtu anasema Ruto 10 bila break na hana ID.
Hapo.
hawana ID.
Kama watu wanakusupport kwa hii bunge la mwananchi hawana kura, imeonyesha umeanza kuanguka hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda.
Tafuta bunge la mwananchi.
Upende usipende, Mr. Speaker, tunaongea ukweli. Hata we kama ni mtu wa government, saa hii tunaongea ukweli, si kudanganyana.
Ukitaka kujulikana wewe ni Mkenya, lazima ukuwe na ID.
Kila kitu.
Na kama huna ID inaonyesha wewe hauna birth certificate ya Kenya.
Unaandika mpaka bibi yako.
Wewe ni Mr. Speaker, I summarize. Nataka niambie Ruto ndio mmoja akuja aongee. Nataka niambie Ruto, tumechoka na maisha yako.
Hapana.
Juzi wewe kama hujachoka songa nyuma.
Hapana.
I'm going to beat you.
Don't be. You know you are a student.
I'm right. Mr. Speaker, juzi Ruto amekuwa kwa matanga ya bodyguard wa Raila na Sifuna akaongea. Tuliona Ruto akiamuka na uchungu sana na akaongelesha Sifuna vibaya, akasema ati yeye ndio founder ya ODM. Ulikuwa founder.
Ni ukweli.
Keep quiet.
I'm keeping.
Give me a time.
I'm giving.
If you cannot give me a time, I'm not to continue this message.
Okay. Continue.
I'm going to be here.
Okanga, continue.
Mr. Speaker, Kizungu Sibere.
Fika bwana time.
Mr. Speaker, Ruto alisema yeye ndio founder. Ulikuwa founder na ukatoka. Saa hizi Sifuna ndio Secretary General wa ODM. Na huyo ndio Mluya ameniweka ODM. Sifuna akitoka pia mimi natoka.
Hey, hawa.
Akienda mimi naenda. I rest my case. God bless you, Mrs.
Kwa chama gani?
Thank you.
Order.